Cosmetic product.
Now, tea farmers from Zone 5 and 6 want Gatundu South Member of Parliament Gabriel Kagombe to resign if he wants to vie for the chairmanship of KTDA Holdings. Now, according to the farmers drawn from Embu and Kirinyaga counties, it will be a great conflict of interest for Kagombe to pass laws in Parliament regarding the tea sector and still implement them as the head of KTDA. Kagombe was elected as a Zone 1 board member in last week's zonal elections, trouncing former KTDA Holdings chairman David Ichoho.
Unasikia wenye wanataka kiti ya chairman, wengine hata wamevaa viti za MP na wengine ni wenye walikuwa pandi ya reforms zikitakikana kuwa reformed walikuwa nakataza. Sasa nataka kuwaambia hivi, wanene kwa lugha moja. Wasiponena kwa lugha moja, hii kitu wanapambania bado itaenda pandi ya West, na ikienda kwa West ni vizuri, lakini inaenda kwa West kwa sababu ya ujinga wetu na kujipenda kwetu.
Hatutaki kamwe sisi kama wakulima wa Jamhuri ya Kenya wa majani chai kusikia mtu ambaye amechaguliwa akaunde sheria kule kwa mbunge yetu akuwe ni chairman wa KTDA. Sheria za Kenya zinasema huwezi chaguliwa kama uko na makesi kotini. Huyu Njinji Kagombe tunasikia kuna kesi ako nazo kotini na asijamaliziwa. Kwa hivyo ni kusema huyu MP Integrity chapter 6 amefunja hiyo sheria, na kama atakubaliwa awanie kiti ya chairman wa KTDA na bado hatujui ni ya kina nani na ni sheria gani ilitumika hata hii kiti ya umbunge akuwe amechaguliwa.
Thing that is making all the concern that these farmers have is when we hear that people who never participated in the reforms during Munya's time are now trying to come and shadow or sandwich our current board member, Enos Njeru.
Now, the move to electric transport has